Akaniambia bado atakuwa ananilipa mshahara shilingi 5,000 kwa mwezi. Basi nikafanya kazi kwa yule jamaa, mwezi wa kwanza ukaisha hakunilipa mshahara, mwezi wa pili ukaisha hakunilipa mshahara, mwezi wa tatu mimi nikaa nimeondoka na vifaa vyake, nikaa nimeondoka na birika lake na vikombe vyake, nikaa nimepata jamaa mmoja kwa Bibi Fisi kule juu Bugarika, nikaa nakaa kwake. Asubuhi nakuja nachemsha kahawa yangu nauza stendi ya Tanganyika basi pale. Baada ya siku ya kwanza, siku ya pili akaja akanikamata akanipeleka polisi, akaenda akamwambia huyu mtoto alikuwa ananifanyia kazi, ameiba vitu vyangu ameondoka navyo. Mimi nikamwambia huyu jamaa nimemfanyia kazi miezi mitatu, kila siku nampa shilingi 1,000 kwa mwezi 30,000, mshahara wangu mimi tulielewana shilingi 5,000, lakini hajawahi kunipa hata shilingi 100. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaa nimeamua kuchukua vitu vyake. Wakaniambia usingetakiwa kuchukua vitu vyake, wewe ulitakiwa kumshtaki. Kwa hiyo mpe vitu vyake akupe hela. Hela anayokudai ni shilingi 15,000, si ndio hivyo kijana? Nikamwambia ndio. Basi yule jamaa akawa ana hela, wakamsearch wakamkuta na shilingi 8,000, wakawa amenipa ile 8,000, wakawa amechukua na vitu vyake wakamkabidhi. Nikaondoka pale. Nilivyoondoka hapo, nakumbuka nilitafuta tena kazi sehemu nyingine, na awamu hii sikutaka tena nitafutiwe na yule jamaa, kwa sababu tulikuwa tumeshakosana na ndio nilikuwa namfanyia kazi. Kwa hiyo nilitafuta tena kwa mtu mwingine. Basi nakumbuka nilipata kazi kwa mama mmoja maeneo ya Mtakuja, nikaanza kuuza kahawa, lakini yeye aliniambia kahawa yake anataka niwe nauza usiku tu, asubuhi nakuja kulala, na akanielekeza kwamba kuna sehemu za kuuza ambazo sana sana aliniambia Deluxe na kwa walinzi usiku kahawa inanyweka sana kuliko mchana. Akaniuliza utaweza? Nikamwambia nitaweza mamangu. Basi nikaanza kuuza kahawa kwa yule mama. Nakumbuka hapo ndipo nilianza kupata mafanikio yangu. Basi nakumbuka siku moja, yani wakati nauza hiyo kahawa nilikuwa nauzia Deluxe pale. Kipindi hicho kulikuwa na akina dada wengi sana walikuwa wanajiuza hapo nje, na Deluxe kipindi hicho ilikuwa yani ndio kiwanja ambacho kilikuwa kinabamba sana hapa Mwanza. Na nilikuwa nauza kwa siku mabirika mawili matatu, na nilikuwa napata mpaka shilingi 10,000 kwa siku hadi 15. Na kipindi hicho hiyo hela ilikuwa ni hela nyingi sana, kwa sababu nakumbuka wali nyama tulikuwa tunakula kwa shilingi 300, soda ilikuwa 150, hizi zingine ndio zilikuwa shilingi 200. Kwa hiyo kwa shilingi 10,000 kilikuwa ni kipato kikubwa sana. Basi wakati nafanya biashara ile nilipata wateja wengi sana, wakiwemo kwenye benki moja ambayo ni benki ya NBC na benki nyingine ipo jirani pale. Kwa hiyo wale maaskari walikuwa wananiambia ikifika saa 4 usiku, saa 6 nawapelekea kahawa, na mida ya saa 9 alfajiri nawapelekea kahawa, na walikuwa wananilipa hela nzuri. Sasa wakati nawapelekea wale jamaa, kumbe kuna majambazi walikuwa wananiona. Sasa nakumbuka siku moja jioni, mida kama saa 12 jioni, nikiwa nawasha majiko, alinifuata jamaa mmoja hivi akaniambia, kaka, mambo vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia lakini mimi ni dogo bwana, wewe ni mtu mzima. Akaniambia hakuna shida, mimi kuna issue nataka tuongee ni ya hela, yani kama utaifanikisha yani utakuwa bilionea mkubwa na hii kazi ya kahawa utaiuza tena. Nikamwambia kazi gani hiyo ndugu yangu? Akaniambia njoo tuongee. Basi akawa ameniingiza kwenye gari. Basi tulivyoingia ilikuwa ni gari aina ya Toyota Double Cabin pickup.
Sasa wakati huo amekukuta ukiwa uko kwa yule mama pale ambapo ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya kuuza kahawa.
Nikiwa Deluxe Hotel pale. Ndo nawashawasha majiko yangu, nimeshafuata mkaa merongo na nimeuweka sasa, ninawasha pale sasa ili niweze kuinjika kahawa.
Tukumbushe, huu ni mtaji wako sasa, unafanya kazi ya kwako mwenyewe ama umeajiriwa?
Nimeajiriwa na yule mama.
Okay. Kwa hiyo masuala ya shule umeamua kuachana nayo kabisa.
Nimeamua kuachana baada ya kusikia kwamba yule mzee sio babangu na ndio maana ananipiga. Sasa nikaa nimeamua kwamba nijisimamie mimi kama mimi.
Nakwenda kukwambia utaachana na kazi ya kahawa, utakuwa bilionea na ukaanza kuwa unaona hivi kama picha ya magorofa hivi, sasa naweza nikajenga gorofa kama hili, nikanunua magari, nikawa na pesa za kumwaga, vitu kama hivyo.
Sasa kabisa.
Yani hebu kwanza kabla haujatuambia hicho ambacho ulikwenda kuambiwa, tuambie nini, picha gani ambayo ilikuja baada ya kujiona sasa kwamba unakwenda kuwa bilionea, ukaanza kuwa unawazawaza vitu gani kichwani?
Kwa kweli kwa kipindi hicho nilikuwa na maisha magumu sana, kama unavyojua kufanya kazi kwa mtu unakuwa unapelekeshwa, unatukanwa, saa nyingine unakuwa unabaguliwa. Basi yani nilivyoambiwa vile nilivuta picha fulani hivi. Kwa sasa sio kwamba picha tu, yani nilikuwa na ndoto kwamba siku moja niwe mfanyabiashara mkubwa, na kipindi hicho nilikuwa naimba sana hip hop. Kwa hiyo nilikuwa nasema yani kimfano kama ndio kweli huyu jamaa yani ndio ananifanikisha, yani mimi nakuja kuwa msanii mkubwa sana. Kipindi hicho nakumbuka hapo Deluxe ndio walikuwa wanakuja wasanii wakubwa kina Mr. Tundo, kipindi hicho walikuwa wanatamba na Morekodi, kipindi hicho ndo zilikuwa zinatamba. Kwa hiyo nikaa nasema Ni kama ndo napata hela kweli, lazima niende murekodi nikarekodi single. Kwa hiyo hizo ndo picha ambazo nilikuwa nawaza, unaona.
Haya, sasa jamaa akakuita na akakwambia nini ambacho alikwambia?
Basi jamaa alinichukua pale akaniingiza kwenye gari, ilikuwa ni Toyota Hilux double cabin, ilikuwa ya rangi nyekundu nyekundu hivi. Basi akaniingiza humo ndani tukakaa. Kumbuka tulikaa kwa nyuma, afu mbele kulikuwa na dereva na dogo mmoja tu likarangu. Basi yule dogo alinisalimia, tukasalimiana, na yule brother alikuwa anaendesha gari tulisalimiana pia. Basi yule jamaa akaniambia, bwana, unamuona huyu dogo, huyu dogo tunafanya naye kazi, anatupa michongo, tunatengeneza hela. Sasa na wewe tunataka tukuingize kwenye issue yetu na tutatengeneza hela nzuri. Kwanza unaonekana ni mjanja, na mara nyingi wakati tunakuja hapo tunakuangalia jinsi unavyofanya kazi. Sasa sisi bwana tuna mchongo mmoja na tuna imani huo mchongo wewe unaweza kuufanya 100%, lakini sisi tushajaribu kufanya tukashindwa. Nikamwambia kaka, wewe usizunguke sana, hebu niambie mchongo wenyewe ni upi? Akaniambia kaka, wewe kuna maaskari wago nawapelekea kahawa hapo benki ya NBC na ile nyingine ya jirani pale. Nikamwambia ni kweli kaka. Sasa bwana, sisi tuna dawa tunataka tukupatie uweke kwenye birika lako la kahawa, wapelekee wale jamaa, wakisha kunywa tu ndani kama dakika 15 dakika 10 wote watakuwa wamepoteza fahamu. Hata ukitaka tuwaue si tunawaua kabisa, lakini tunachotaka ukishamaliza pale usiwe unatushtua, tunaingia pale tunachukua hela tunaondoka. Na kipindi hicho kulikuwa na wizi sana, mabenki yalikuwa yanavamiwa hiyo miaka. Nikawaza, nikaona hawa jamaa, kwa hiyo nikabidi tena niwaulize, kwa hiyo nyie ni majambazi au ndio mnaanza? Yule jamaa akaniangalia akacheka sana, akaniambia sisi bwana, hii ndio kazi yetu hapa mjini, sisi ni wazee wa Mission Town. Unajua Mission Town? Nikamwambia hapana. Wewe umekulia wapi? Nikamwambia mimi nimekulia Arusha. Sasa unakuliaje Arusha usijue vitu kama hivyo? Wewe ni nyoka wa aina gani? Nikamwambia mimi nilikuwa nyumbani, tulikuwa nyumbani tu wewe. Sasa tunataka tukufanye uwe na maisha mazuri, endapo kama utafanikiwa kuwapa wale jamaa hiyo kahawa wakanywe, yani hata kama wakinywa tu kidogo watalewa, lakini wewe usinywe. Au waga ukipeleka pale wanakuambia uonje. Nikamwambia hapana, waga waniambii, wananiamini tu. Basi akaniambia wewe unaweka, ukishaweka inakaa kidogo inachemka, ni kidonge tu tutakupa. Alafu akisha kunywa watalewa, unakuja unatushtua, sisi tunakuja pale tunachukua hela tunaondoka na wewe, na maisha yako yanakuwa mazuri kwa sababu hela tutachukua nyingi. Basi nikafikiria, nikamwambia basi naombeni mnipe muda nijifikirie hii issue, lakini sitamwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo kuna mpango unafanyika, uende ukawanyweshe dawa wale askari pale ambao wako ni walinzi wa benki ili jamaa wafanye yao.
Ndio.
Du, ikawaje?
Basi mimi nikamwambia nipeni muda nifikirie. Wakaniambia tukupe muda gani? Nikamwambia nipeni kama siku 3 tu, mimi zitakuwa zimetosha, lakini sitamwambia mtu yoyote, na naomba na nyie msije mkamwambia mtu yoyote, maana hii ni siri, kivuja ndugu yangu mimi naweza nikajikuta naingia matatani, afu kiangalia mimi bado mdogo, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Wakaniambia basi usijali, wewe unataka uwe nani? Nikamwambia mimi nataka niwe mwanasheria. Wakaniambia hakuna shida, sitakupeleka kusoma nchi za nje, sio hapa Tanzania. Basi yule jamaa alifungua wallet, ilikuwa imeshiba sana kipindi kile, kulikuwa na blue blue hizi zilikuwa zimeshiba sana mle zile noti. Basi jamaa alitoa kitita akanipatia, kilikuwa na shilingi kama 100,000 hivi. Akaniambia shika, hii ni hela yako, wakati huo unajifikiria fresh na uendelee na kazi sasa, sio kwamba kwa sababu tumekupa hii 100,000 ndio uache kupika kahawa. Hapana, uendelea, jamaa wapelekee kahawa fresh nini safi, wakati huo unajifikiria. Basi kale kadogo kakaniambia, sasa brother, yani mimi nasoma, niko Samiru hapo nasoma. Unaona, mi kazi yangu mimi ni wale watoto wa matajiri, naenda kwao nasoma ramani, kuna nini na nini ndani pakoje, kisha nakuja nawaambia hawa wanavamia pale, basi wakishachukua vitu tunagawana hivyo, ndio maisha yangu yanavyoenda. Kwa hiyo naenda niko vizuri, mimi mama yangu anaishi vizuri, ananitegemea mimi. Kwa hiyo na wewe usishangae shangae hapa mjini, tazama watu wanavyoendesha magari, wanamiliki majumba, wewe huoni wivu? Kama mdada, naona wivu ndugu yangu, na ndio maana nakesha usiku nauza kahawa. Ananiambia basi usijali. Basi mimi nilishuka nikaenda majiko yangu, nilikuta tayari moto umeshaanza kushika, nikapepelea, kuna sehemu tulikuwa tunachota maji, nikaenda nikachota maji, nikaja nikapika kahawa yangu. Niliuza sana, lakini wakati nauza sikuwa na raha sana. Hata wateja wangu wakubwa walikuwa ni wale akina dada waliokuwa wanajiuza pale, walikuwa wananiambia chifu, mbona leo una raha? Nawaambia niko fresh tu sister, sema tu kuna kitu kinaniumiza akili. Umeshaanza kupenda nini ndugu yangu? Nikamwambia hapana, sio hicho, mamangu anaumwa. Mamako anaumwa eh? Basi walinichangia pale wale akina dada.
Walipitisha mchango pale nikapata kama 50,000 hivi. Basi nikaweka mfukoni, kesho yake nikaendelea na kazi. Sasa siku ya tatu jamaa walikuja kuchukua majibu, lakini walipokuja kuchukua majibu hawakutaka pale pale, waliniambia twende ukaonane na bosi wetu. Basi wakanichukua tukaenda mpaka maeneo ya Capri Point. Kule kulikuwa na klabu moja na sasa sijui ilikuwa inaitwa Capricorn, sijui Capricabana, mia majina mawili yananitatiza kidogo, lakini napoongea hivyo Capricabana mtu anaelewa. Basi wakanipeleka hadi huko, tulivyofika tukaingia disco, ambayo ndo mimi mara yangu ya kwanza kabisa kuingia kwenye haya madisco haya ya kulipia. Kulikuwa kumehappen sana mle ndani. Basi tulivyofika wakanipeleka mpaka kwa jamaa mmoja, lilikuwa jitu limeshiba jeusi sana, yani ulikikuangalia hivi hadi wewe mwenyewe unaogopa. Basi wakanipeleka mpaka kwake, nilivyofika likaniangalia likasema, Chali mwenyewe ndio huyu? Nikamwambia, wakamwambia yeye ndio huyu. Dogo vipi, poa? Ah, nimependa ulivyovaa. Nilikuwa nimevaa Timberland moja hivi na buti moja ya maana sana. Nikamwambia nimependa jinsi ulivyovaa. Nikamwambia mimi kawaida yangu mzee napenda sana kulipuka pamba. Akaniambia basi na awamu hii utalipuka sana mapamba, utalipuka, hautavaa tena haya matimbaland ya mtumbo, utakuwa unavaa matimbaland yale ya special. Kwa hiyo dogo, wewe tusaidie hiyo issue, afu wewe mwenyewe utakuja kuona, lakini kama utakataa ndugu yangu utakufa maskini. Kaambia basi hamna shida mzee, mimi bado naendelea kufikiria, kwa sababu hiki kitu sio kwa cha kukurupuka. Hapa kuna vitu viwili, naweza kweli maisha yangu yakawa mazuri au nikajiharibia maisha yangu. Kwa hiyo mimi nahitaji ni tafakari ili nichukue kitu ambacho hata kama kitakuja kunikosti kinikosti sawa tu, lakini nitakuwa nimekufa kiume. Akaniambia basi hamna shida, tukupe tena muda gani? Nikamwambia nipeni tu kama tena siku 3 zingine. Basi yule mzee alimwambia yule jamaa mpeleke ofisini, nenda umpatie hela. Kwa hiyo tukaingia mule mule ndani, kulikuwa na chumba, tukaingia mule ndani tukakuta kuna masimu yako mule, kuna wengine wa